Wazazi wangu wote wamekufa. Watu wote walikuwa kwa hiyo gari apart from watoto watatu, watu watatu ndio walipata, walijeruhiwa wote. Na tulilose watu wote around 14.
Kwa hii accident nimepoteza mtoto msichana, bibi, cousins, auntie na uncles wote 14.
Kwa majina yangu naitwa Patrick Muiru Mburu. Nimezaliwa side ya Murang'a. Sasa ile kitu ilifanyika jana ni kitu ilikuwa something prepared. Juu ni kama ni kitu iliorganiziwa na watoto wa grad's child. Sasa jana walikuwa wamepanga safari ya kutembelea anti yangu hapa Nakuru, anaitwa Anti Muthoni. Sasa according to venye kuliendelea, kuna watu walitoka kwetu nyumbani Murang'a, bado kuna na wa Nairobi, na mwenye alikuwa tu anawasanya pamoja ni my last sister. Hiyo organization yote ilikuwa ya my last sister, ndiye alikuwa na hiyo akili ya kuunganisha familia ya grandparents wakuwe pamoja. Sasa jana walianza safari Nairobi around saa 1 na wakatuacha sisi wenyewe, juu sio wote walikuja. Kufika around saa 6, mmoja wa kwetu nyumbani akapokea simu, anaitwa Mike Jobi. Kuna accident imefanyika around Kikopey. Yeye akachukuana na brother yangu anaitwa Harun, wakafika Gilgil police station, wakapata ni watu wetu waliumia, basi hiyo gari yote. Na kutoka hapo walianza kufuatilia an action. Around 6:30 nilipokea simu kwa my brother, akanieleza niende niangalie watoto wa sister zangu mahali waliachwa kama wako safe, na ikiwezekana niwaweke pahali pamoja. Nikawauliza nini kimefanyika, wakanieleza safari yao haikutimiza, wazazi wangu wote wamekufa, watu wote walikuwa kwa hiyo gari apart from watoto watatu, watu watatu ndio walipata, walijeruhiwa wote. Na tulilose watu wote around 14.
Na pengine huyo driver pia alikuwa related kwa familia, like watu wote walikuwa kwa gari walikuwa family members?
Yes, wote walikuwa family members, sababu hata driver alikuwa mtoto wa sister yangu, hata yako hapo ndani.
Na pengine tu wewe kama pengine umesema umepoteza nani na nani wale immediate family members, like baba umesema umeanza na
Nimepoteza baba yangu, mama yangu, sister wangu wanne na mtoto mmoja anaitwaga uncle the driver.
your biological sisters wanne.
Yes. Babangu anaitwa Elijah Boro Maina. My mom anaitwa Lydia Jerry Boro. Hao ndio wazazi wangu. According to my sisters, nikianza na yule mdogo sana anaitwa Pauline Muthoni Boro. Huyo mwingine alipotea ni Catherine Jabi Boro. Wengine ni mapacha nitoke, anaitwa Lois Waboi Boro na huyo wa mwisho ni Naomi Waboi Boro.
Kwa familia mzima mko watoto wangapi?
Kwa familia mzima tunakuanga wasichana watano na vijana saba, total of 13. Lakini hapo nyuma kuna wenye walituacha, anaitwa Pius Jehia. Sasa yes.
Pengine tuambie tu, sorry kwa kukata, wale wenye wako wenye mmekuwa hai pamoja na four sisters mmekuwa ngapi? Au wameenda mmebaki ngapi?
Yes, wale wameenda, sisters wenye wameenda wanne, nikabakisha mmoja. Alafu brother tuko 5 minus
Sawa. Kwa sawa. Na huyu mtoto pia, huyu mtoto driver alikuwa mtoto wa dadako mkubwa.
6. Huyo kijana driver alikuwa mtoto wa sister yangu mdogo kwake, na bado alikuwa na familia. Mimi nilikuwa naomba kwa wale watu wanaweza tusaidia, watusaidie, sababu ile mzigo iko mbele yetu ni mzito kulingana na ile mzigo tumebeba. Kupanga kila kitu inaweza kuwa gumu, lakini ikiwa kuna mtu ako na uwezo, naomba tu atusaidie tafadhali. Kindly.
Kwa majina naitwa Steven Gechero. Na kwa hii accident nimepoteza mtoto msichana, bibi, cousins, auntie na uncles wote 14. Walikuwa wanaenda Nakuru, place inaitwa Rongai kwa auntie yangu, ndio walikuwa wanaenda family gathering pale. Bahati mbaya hawakufika, walitoka, kuna wenye wametoka Murang'a, Nairobi na Naivasha. Sasa ndio bibi yangu ametoka Naivasha, hapo ndio alibebewa mpaka hapa penye amefanya accident.
Labda ulikujaje kujua kuwa wamepata accident?
Mwanzo kuna mtandao pale kwa Facebook unajiita Sikika, hao ndio niona wamepost, na kama mzazi na kama mtu mwenye anaangalia familia yake pale, nilianza kupiga simu kwa sababu najua watoto wangu wako kwa hiyo njia, familia yangu yote iko kwa hiyo njia, na hiyo hiyo masaa ndio walikuwa wamenipigia simu, wametoka wameenda. Kwa hivyo ni kama kitu kama 1 hour hivi 30 minutes kutoka Naivasha mpaka hapa. Kupiga simu hakuna yenye iliingia, nikapigia kazini zangu zote, hakuna simu ilikuwa inaingia. Sasa ndio baadaye kitu kama saa 3, sababu sikujijazia chochote, niliamua tu acha ni assume tu sio wao, at least niweze kufikisha gari ya mwenyewe kazini, ndio sasa nianze kufuatilia kutoka hapo. Ndio wakanipigia simu kama saa 3 kazini wenyewe walikuwa Nakuru, walikuwa wamefika Nakuru tayari. Kaniambia venye kumekuwa kitu saa 3 saa 4 hapo ya usiku, na ndio nikachukua gari mpaka hapa usiku. Ndio nimefika nikapata watoto kazini zangu wako hapo pale mochari, na kwa bahati mzuri Tuseme ni bahati mzuri sababu mwenye alinipea ripoti alikuwa amesema watoto wote wamekufa wa kwangu. Mama yao, kijana na msichana. Lakini bahati mzuri na wasamaria wema walisaidia, wakanichukulia mtoto wakapeleka Nakuru, wakaleta hapa St. Joseph na anaendelea kutibiwa. Kufikia hapo, tunaomba tu Mungu atusaidie tu aweze kupona, at least tusipoteze wote pamoja.
Labda mara ya mwisho mliongea na mama watoto na watoto wako ilikuwa lini?
Niliongea nao jana asubuhi kabla wapande gari, na baadaye kitu bado nilikuwa side ya Tanzania kule huko kupiga simu Kenya ni haiendi through mpaka utumie WhatsApp. Sasa wakaniambia gari, tumengoja gari imefika na tunaenda. Sasa before mimi nivuke side ya Kenya, so wao wameshaenda, ndio naanza kuona hizo vitu kwa sikika. Singepiga simu WhatsApp, si haiendi yote. Venye nimefika Kenya nimepiga simu, sababu hata kulikuwa na singeweza kuwatumia pesa ya kwenda watoto wa kwenda wakikula switi ama kula nini. Na nikamwambia fanyeni hivi, nyinyi endelee na safari, nitatuma nikifika kitu kama 2 hours nitakuwa nimewatumia. Sasa ndio nimeanza kupiga simu niulize mmefika wapi? At least niwaweke Kenya, nipe watoto Kenya nilikuwa nimewaahidia. Kuna mwenye iliingia.
Kwa majina naitwa Jacinta Nyagithi Mathibu.
Tuelezee labda uhusiano wako na hii familia na mlipata huu ujumbe vipi?
Uhusiano wangu na hii familia, mmoja wao alikuwa dada yangu mwenye alikuwa na watoto wake wawili, ambaye mmoja wakiwa na dada yangu ndio wametuacha. Kijana ndio ako huku St. Joseph, tumemwona anaendelea kutibiwa.
Labda ako na maumivu gani? Ile maumivu ameumia wapi na wapi?
Nimeona amegongwa kichwa.
Sawa. Sasa ulipataje habari?
Jana usiku saa 5, my brother in law ndiye alinipigia akaniambia amesikia, alinipigia akilia akiniambia atafanya nini kwa sababu mke wake ambaye ni dada yangu na watoto wake wote wameangamia katika ajali ambayo ilifanyika hapa Kikopey.
Naitwa Juakali Vavuka, ni dereva kwa kampuni moja ya Kenya hapa. Ile kitu ilifanyika kuhusu hii accident, kuna matatu mbili zilikuwa zimefatana na zimeoverlap. Sasa huyo mwenzangu mmoja alivyoona wamenikaribia, mmoja akarudi kwa line yake, huyo
Finya simu, finya simu kwanza. Ati zimefuatana?
zilikuwa zimefatana matatu mbili. Sasa mmoja walivyoona mi nimetokezea, mmoja wa nyuma akarudi kwa line yake, huyo mmoja akaendelea, ndo akakuja kukutana na mimi.
Labda ulishtukia tu ama uliona kwa mbali?
Bo mi nilishtukia matatu imenikaribia.
Mm.
Ulipiga honi ama ulifanya nini?
Nilipiga honi, unajua ukiona kitu mbele yako, nilipiga honi, nikajaribu kuzuia breki kidogo.
Mm. Tuambie tu pengine venye uliona. Eh. Mm.
Sasa ile matatu ilikuwa na spidi zaidi, ndo ikakuja ikakutana na mimi hapo.
Mm. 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 Na pengine hiyo muda yenye uliona kutoka pale hiyo ulipiga honi, ulichukua muda, ulishtukia tu kama imefikia ama nini ilifanyika exactly?
Bo, mi nilivyopiga honi, bo, nikazuia na breki. Sasa vile hiyo matatu ilikuwa iko na spidi na ilikuwa imenikaribia, ndo ikaja ikanigonga, ikagonga tairi ya upande ya dereva.
Mm. Mm.
Ilivyogonga tairi ya upande wa dereva ndio gari ika lose control, ikanifinya, ikafanya hii mkono ikapata nani hapa, basi ndio gari ikaenda ikaishia kwa mtaro huko.
Mm. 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 Kwa gari ulikuwa peke yako tu kwa yako?
Nilikuwa peke yangu.
Mm. Ni sawa.
Umeumia tu mkono peke yake, umeumia kwingine?
Nimeumia mkono alafu hapa pia kuna maumivu hapa kwa kifua.
Mm.
Kwa majina naitwa Virginia Wanjiru. Niko hapa kwa sababu ya accident iliyofanyika jana. Hiyo gari ilifanya accident ni ya kwangu, na dereva nimemjua kutoka wakati wa corona. Ni dereva ambaye ni mzuri sana, hakunywagi pombe, hafutagi sigara, sio mtu ako na tabia mbaya. Hiyo tu tunaweza sema ni accident ya upendo wa Mungu, sababu kwa hii barabara ya kutoka Nakuru kwenda Nairobi ameshaendesha miaka mingi sana. Juu mbeleni alikuwaga kwa 2NK kabla akuje kwangu. Kwa hivyo hiyo ni accident tu, ile tunasema ni accident tu ya Mungu. Kwa familia tumeshikana pamoja na ndio niko hapa tuomboleze pamoja mpaka tuwapumzishe. Naomba tu Mungu apumzishe roho zao pahali pema peponi. Hata sisi hiyo ndio njia ile tutafuata. Asanteni.